Yameafikiwa. Kwa sasa tukiangazia mengine ni kwamba wawaniaji watano kutoka wadi ya Purko iliyoko Kajiado ya Kati wanatarajiwa kuwasilisha stakabadhi zao mbele ya Tume Huru ya Mipaka na Uchaguzi nchini IEBC hii leo. Baada ya kupigwa msasa na kuidhinishwa, wawaniaji hao watakuwa huru kuanza kampeni ya kuwarai wapiga kura kuwaunga mkono kwenye kinyang'anyiro hicho. Hivi sasa basi tuungane na mwanahabari wetu Robert Masai ili atupashe mengi kutoka huko Kajiado. Masai, kazi kwako. Masai, unanipata?
Naam, Mwanahamisi, asante sana. Bila shaka kama ulivyosema, tunakuja moja kwa moja kutoka kwenye makao makuu ya IEBC Kajiado ya Kati, hapa Kajiado ya Kati, ambapo tayari hii leo shughuli ya kuwapiga msasa wale waniaji kiti cha wadi ya Purko inaendelea katika afisi hii, na tayari mwaniaji wa kiti hicho kupitia chama cha UDA amekwisha idhinishwa kwa sababu tayari huo mchakato umekwisha na sasa amepewa cheti, ni rasmi kwamba anaelekea kule mashinani sasa kufanya kampeni na kuwarai wapiga kura wa wadi ya Purko kuweza kumuunga mkono. Lakini itakumbuka kwamba hapo baadaye kutakuwa na waniaji wengine wanne ambao wanasubiriwa, kwa sababu tayari watu watano wameonyesha nia ya kuwania kile kiti ambacho kiliachwa tupu baada ya kufariki kwa mwakilishi wa wadi katika eneo hilo. Labda tu tutaanza na huyu hapa ambaye ndio mwaniaji ambaye tayari ameidhinishwa. Utaanza kwa jina lako, alafu tuambie labda mchakato imekuwaje na unapanga sasa kufanya nini kwenda mbele.
Kwa majina mimi naitwa Amos Mbusia, mwaniaji wa kiti wa MCA Purko Ward. So tulikuja hapa asubuhi na tumeweza kuwa cleared na IEBC. So sasa mimi sasa ni candidate wa UDA katika hiyo ward ya Purko, na nataka kuhakikishia chama, the leadership, the president, who is the party leader and also the deputy party leader and also the entire Kajiado leadership that I will go and deliver that seat to the party. And I want also to thank the people of Purko kwa sababu wamenipea hiyo nafasi ili niweze kwenda kuwania hiyo kiti, na nimeona wako na imani na uongozi wangu, na nawaambia pia leo nimeweza kuwa cleared na tunarudi sasa ground kwenda kupiga campaign.
Labda wananchi wa Purko kwa nini wakuchague wewe na sio wale wengine?
Mi venye unaniona mi ni kijana mdogo, nimekuwa nikifanya kazi hapa na pale pale kwetu, but nimeweza pia kupigania haki haswa ya vijana pale nyumbani, kuwatafutia kazi kwa zile kampuni zenye ziko huku, na pia kuhakikisha pia kuweka nini na kuambia ya kwamba naenda kuwa represent pale assembly, kuhakikisha pia sauti ya Purko imesikika huku na kuhakikisha pia maendeleo ndawafikishia na kwenda kufanya oversight, thorough oversight pale kwa county government.
Haya, asante sana. Pia ameandamana na viongozi mbalimbali wa chama cha UDA hapa Kajiado. Ninaye mbunge wa Kajiado Magharibi Bwana George Sunguya, karibu sana hapa hivi. Alafu tueleze labda ni mikakati gani mnaenda kuweka kule Purko kuhakikisha kwamba kampeni ni za amani na watu wanafanya kampeni kwa njia salama.
Asante sana. Nataka nichukue nafasi hii ni shukuru Mwenyezi Mungu pale ambapo tumeshafikia sasa, ambaye candidate wetu wa chama cha UDA Mheshimiwa Amos Mbusia tayari amekuwa cleared na tuko tayari kuanza hiyo campaign kule Purko Ward, na watu wa Purko wameweka amani na tunaendelea hata kusisitiza kwamba lazima amani iwekwe, tufanye siasa ya heshima, tuuse sera zetu ambaye tunajua Mheshimiwa Amos Mbusia ataibuka mshindi katika kinyang'anyiro hiki. Tuko na hakika kwa sababu tayari watu ukiangalia hata yale mambo ambaye hata statistic ukiangalia huyu ako mbele ukilinganisha na wengine, kwa sababu ako katika chama tawala ya Rais William Samoei Ruto ambaye ako na sera anayeuza katika chama hii kwa serikali, Ako na yale ambaye anaambia watu kwamba nitawafanyia hii kwa barabara, kwa stima, na huyu pia vile vile wafanya oversight katika county assembly, wahakikishe kwamba serikali ya county imezingatia kuchunga watu, sio kubonda kula pesa. Ile mrengo ingine ni watu ambaye tunajua sera zao, hawana sera, hawana vyama, ni hapo kidogo kidogo.
Naam. Nafikiri mheshimiwa.
Kwa hivyo mimi naomba tu watu wa hapa wahakikishe kwamba huyu jamaa tu ameshinda mara moja, kwa sababu namalizia kusema nikiangalia anashindana na nani.
Naam, Haya, asante sana. Tumalizie hapa kwa gavana wa zamani, gavana, mheshimiwa kidogo, gavana wa zamani, labda tu tueleze, wewe umekuwa mwanasiasa wa muda mrefu katika kaunti ya Kajiado na leo mmeweza kupata candidate ambaye atawakilisha chama cha UDA na pia kuna vyama vingine.
Asante sana, tuko hapa na Amos Mbusia ambaye anawania kiti cha ward ya Purko, na tunataka kusema kwamba kama chama cha UDA tutafanya siasa ya amani, na Mbusia anasimamia maendeleo, Mbusia anasimamia mambo ya oversight nzuri kwa assembly. Mbusia anafuatilia yale mambo marehemu aliachilia ama mahali aliacha. Mbusia atasukuma mpaka kuhakikisha hayo maendeleo yanafikia watu wa Purko. Tunataka kuhakikisha kwamba siasa inayofanywa ni siasa ya heshima, na Mbusia ndiyo atafanya hiyo kazi, na tunaomba watu wote wa Purko tuhakikishe kwamba tarehe 27 mwezi ujao mapema kabisa Mbusia ndio MCA wa Purko Ward. Haya. Na tunaona ako sawa, ni kijana mpole, ni kijana ambaye ako na heshima, na tunamuombea support kabisa ya watu wote wa Purko.
Haya, asante sana, asante sana Mwanahamisi. Kama ulivyosikia hapo, ni viongozi ambao wameandamana na mwaniaji kupitia chama cha UDA. Itakumbukwa vile vile kuwa chama cha ODM kimempa mgombeaji wake tiketi ya moja kwa moja, vile vile DCP na wagombeaji wengine ambao tutakuwa nafahamu baadaye, labda watakuwa nawania kwa chama ipi. Tumekita kambi hapa kwa sababu bado tunawasubiri wale waniaji wengine tuone kama wataidhinishwa, halafu tutawajuza zaidi hapo baadaye. Lakini kwa sasa tayari UDA nafikiri wanaelekea mashinani kuanza kuwarai wapiga kura kule Purko. Kutoka hapa kaunti ya Kajiado, mimi naitwa Robert Masai, lakini kwa sasa tuelekee mapumzikoni, alafu Mwanahamisi atarejea na taarifa zaidi.